Sema na moyo wako, usiringie uzuri wako, kuna kupandaga mami na kushuka, tupendane forever mpaka kufa.
Tupendane forever mpaka kufa. Usiku nikipita Twitter, mami nakukuta Twitter, nikisema nikucheki Insta, nakuta ushaposti picha.
Hawatoweza. Pesa zisikupe uchizi, kiburi na kutudharau, wale tulokupa shavu sasa unatusahau.
Kiburi na kutudharau. Yo, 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 my boy Smart, dondosha. Go down, hata mara moja moja go down. Go down, hata mara moja moja jiweke down. Go down, hata mara moja moja go down. Go down, hata mara moja moja jiweke down. Tulia tulia mami upate raha, baki kwangu mami upate raha.
Baby girl, punguza maringo kidogo baby girl, punguza na nyodo kidogo baby girl, wacha kubinua kichugu, hata uende wapi kwako nimesha nasa.
Hata uende wapi kwako nimesha nasa. Go down, hata mara moja moja go down. Go down, hata mara moja moja jiweke down. Go down, hata mara moja moja go down. Go down, hata mara moja moja jiweke down.
Baby girl, mami, tulia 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 tulia. Baby girl, mami, mash up the place.
It's Jikoni baby.
Come on.
Oh, na, na, na.
Angalia. Video, chukua video.
Oh, no, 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 no.
Video, chukua video.
Why? Oh, no, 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 no.
Video.
Go down. Ah. Woo! E bwana da. Ah. E bwana sha. E bwana ka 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 chua. E bwana, imekaa fresh sana. Mzigo nimeweza kumaliza nao au nilikuwa nimeanza nao sio mwingine bali ni mzigo kutoka kwa huyu anaitwa Chege akiwa na Temba anakuambia go down. Design kama hapa imekaa vizuri zaidi. Tukiangalia watu wawili ambao wameanza mziki kuimba kwa pamoja ni muda mrefu sana mpaka sasa hivi ambapo walipokuwa wamefikia. Design kama hapa wana muda mrefu sana na wameanza na ngoma moja hivi ambayo ilikuwa iko poa sana kwa upande wao mpaka sasa hivi hapa walipokuwa wamefikia wamepiga karibia kama ni ngoma nne hivi kwa pamoja au tano tunaweza kusema design kama hapa ambapo walipokuwa wamefikia ni sehemu nzuri sana kwa upande wao kwa sababu wanafanya kitu amazing. Hata kama unafanya kitu kwa pamoja basi ni kitu kinakuwa kiko vizuri sana kwa kila mmoja ambaye anapokuwa anaposikia ngoma zao akiwa wanaimba kwa pamoja. Hawa watu wana ushirikiano sana katika ngoma zao wakiwa wanatengeneza kwa sababu wana chemistry moja tamu sana. Hata wewe unapokuwa unaisikiliza au unapokuwa unasikiliza kwa pamoja inakuwa ni burudani tosha kutoka kwako maskani mwao. Hawa ni watu ambao mimi nawakubali sana from bottom of my heart kwa sababu jamaa wamefanya kitu kizuri sana na kichupa chao kimetula ile mbaya, lakini kuna msanii mmoja wa comedy anaitwa Stan Bakora alijaribu kutengenezea video yake moja matata sana, ukikaa ukiangalia wakiwa alivyokuwa jinsi alivyokuwa ameigizia akiwa yuko baharini, alikuwa ameona kama wana makini hapo nitamuingiza tu Harmorapa, anasema alikuwa amezungumzia kuhusiana na nundu. Kwa hiyo kuna nundu lilikuwa linatoka baharini lilikuwa linapita hivi. Basi baada ya kupita design fulani jamaa akawa akiambia kiumbe kwamba go down, tulia mwanangu, design kama yaba. Okay, ni vizuri zaidi kwa upande wangu mimi niko poa sana design kama hapa. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 5 2017. Muda hapa ni saa 3 na dakika 46 na sekunde 32. Kwa upande wangu imekaa vizuri sana hata na wewe ambao unaisikilizia kupitia 102.9. Niite Smart Purple lile kama kawa kama dawa linaze mpunga tenesi chap kwa haraka kama mwalimu wa zamu. Najua kuna watu leo walikuwa wanaisubiria kuisikia voice ya kijanja design kama hapa imeweza kutula mshindo kwa upande wangu mimi. Najisikia faraja sana wewe ambao unanisikilizia 102.9. Ilikuwa ni mpango mzima. Ni ndugu zangu sina kwa kuwapeleka basi tuko bumper to bumper kidesign kama hapa. Tumesikiliza mzigo mkali design kama hapa nimeweza kudondoka nao. Lakini leo nitakuwa na story moja matata sana au naweza kusema story kama mbili hivi. Umeona bwana, story yangu ya kwanza zaidi nitakuja kugusia kuhusiana na party nzima iliyokuwa imeandaliwa na WCB kuhusiana na mkubwa wao yule anaitwa Sam. Umeona, lakini nakuwa na story nyingine kuhusiana na somo nyingine bali Baraka Da Prince. Baraka Da Prince nimejaribu kumchambua katika ndani ya akili yangu kuna vitu fulani hivi nimevizungumza, nimejaribu kudadavua, lakini nitakapokuja hapo baadaye tutakuja kuvisikia hivyo ambavyo nimeweza kuvidadavua kwa upande wangu mimi mwenyewe.
So unajua mimi mzee wa chop kwa haraka kama mwalimu wa zamu, nimejaribu kupangusa na kupangusia, nimeweza kuruka nayo design kama hapa. Tutakuja hapa baadaye baadaye tutakuja kuvisikia vizuri zaidi. Lakini sio mbaya ukanitumia SMS yako kwenye namba 0772 102 900 nikaipata hapa ndani, ilikuwa ni mpango mzima kwangu hata na kwako pia, ukajisikia kwamba ukasikia jina lako limetajwa kutoka ndani ya Beat Zone Kijanja kwenye Swahiba FM 102.9. Alafu utapitia ukurasa wa Facebook pale utaandika Beat Zone kwa herufi kubwa, inakuwa ni vizuri zaidi kwa upande wako wewe hata na kwangu pia, mimi nikapita na wewe. Wewe ni ndugu yangu, inabidi kuweza kulike au kutoa post yako au notification zako pia nitaweza kupita nazo design kama hapa. Alafu sio mbaya ukapita katika ukurasa wangu, ukaingia katika Instagram unaandika Smart Chap, inakuwa ni vizuri zaidi, mimi nikaweza kukufollow design au kanifollow design kama hapa. Alafu katupia tupia pale makomenti yako au ukaweza kulike post ambazo kwa nimeziposta kwa siku ya leo. Mwana bwana. Leo kuna wish moja matata sana. Kuna bonge la happy birthday. Happy birthday ni nzuri sana. Naweza kusema ni happy birthday kwa ajili ya, naweza kusema mama watoto wangu. Ni mke wangu kipenzi sana Savera Ngubesi. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nitabidi nimwishi, sina kwa kumpeleka, ni mama watoto ni mwenyewe. Kwa hiyo wapo wanakula keki, mimi sipo, lakini shughuli nzima inafanyika pale maeneo ya Dodoma. Design kama hiyo hapo, mimi mwenyewe ndo nimeandaa kila kitu, lakini sipo siku ya leo kwa sababu ningekosa kuwepo hapa, ningeogopa nipo huko, lakini nimekuja hapo kwa sababu wewe msikilizaji wa Beat Zone Kijanja ulikuwa unahitaji kunisikia. Na kama unanisikia unazidi kuenjoy na mimi nadhani ulikuwa umemisi vile vitu vitamu kutoka kwangu. Inakuwa ni vizuri zaidi. Namuishi sana mama watoto. Nitakuja kugonga ngoma moja matata sana, happy birthday kwa ajili yake, kwa sababu ni wa kwangu. Sina kwa kumpeleka, na ni vizuri zaidi tukaja kuisikia hiyo ngoma baadaye baadaye hapo. Kwa sababu ni chaguo au naweza kusema ni ubavu wangu mimi mwenyewe. Ama nini? Nitaanza na mzigo huo kwa ajili ya kwake, ni happy birthday kwake yeye, nitamwimbia hapa ndani. Itakuwa ni vizuri zaidi kwa kila mmoja kuweza kufahamu na kuweza kuelewa. Na yule ambaye alikuwa na birthday siku ya leo, itakuwa ni vizuri sana kwa sababu birthday yako utakopo ukoa uko na birthday yako itakopo imeweza kuishiwa pamoja na mama watoto Savera Ngubesi kokote alipokuwepo, na watu wengine kibao ambao walikuwepo siku ya leo wameweza kuzaliwa. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 5 2017. Design kama hapa imekaa vizuri sana kwa upande wangu. Chop! Kwa haraka niite Smart Purple Lalila. Naanzaje kwa mfano? Ndio nimekuambia nitaanza na mzigo wa Harmonize unaitwa Happy Birthday to You. Au vipi? Naanzaje mwanangu? Ndio mzigo kama huu hapa. Siwezi nikalemba, lazima niweze kutembea na wewe ndugu yangu. Au vipi? Tunaweza kusema chop! Oi!
Price music, baby.
Yes, my wife. This is birthday for you. Siku ya leo najua ni siku nzuri sana.
Feel like I got the recipe.
I love you so much, my wife.
Kwanza na furaha
Napenda sana you baby. Everything good kwako wewe.
nitaimba na kucheza,
Mungu akuweze kukuweka, Mungu aweze kukujaza na Mungu aweze kukuongezea kila jambo na uweze kunipenda daima, tuweze kushikana, tuweze kuweza kutengeneza maisha mazuri, tuweze kuwa na familia nzuri na kila kitu kiweze kuwa sawa.
washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa.
Na kupenda sana. Nakutakia usiku mwema, nakutakia happy birthday to you. I love you so much.
Aki mwana mkwepe
Happy birthday tutakuimbia hapo baadaye zaidi.
aja na dumu la maji nasije kakumwagia.
Natoa na watu waliokuwa nimeona kwenye kipindi na ni vizuri zaidi kwa upande wangu hata na kwako pia.
Ana kapicha kako nitakapost,
Msalimie sana mwanangu Junior pamoja na watu wote waliokuwa kwenye birthday yako kwa ujumla.
wasokupenda itawakost.
I love you so much my wife. My love you so much baby.
Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
CD iko wapi? Hauna flash? Ipo, eh? Naomba. Ah, moja hapo sio?
Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa. Pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama waliokukuza ukakua, nakupa na keki kwa wema, akulinde baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Nani vile?
RK wa mauzo.
RK wa mauzo sio? Huyo
Bwana, mimi naitwa Chuji.
Chuji. Chuji au Chuji?
Chuji.
Chuji. Na dada pale Rukia. Okay, hii ni skota yako sio? Katika yani naweza kusema ni watu wako wa karibu ambao mkifanya ngoma na nini na nini.
Watu wangu wa karibu.
Okay, mimi nafurahi sana design kama yako ni vizuri. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi ndo naitwa Smart kama ulivyokuwa umeambiwa na Hyperman Chapa. Unaona bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie hii ndio Swahiba FM Radio. Mimi kipindi changu hiki nakuwa nakisimama mwenyewe kama unavyoniona, niko mwenyewe DJ mwenyewe, mtangazaji mwenyewe. Zaidi lakini presenter DJ kukua tu na vielewa hivi vitu nakuwa na play design kama hiyo hapo. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko ndani ya Swahiba FM Radio. Kila kitu kitakuwa ni vizuri zaidi. Au vipi? Tutakuja kufanya interview moja matata sana. Sio, nadhani unaweza kufanya interview ambayo hujawahi kufanya. Ushawahi kumwona mtu anafanya interview akiwa ndani Clouds Media? Ushakuona au ushakusikia? Basi hapa ndo umekutana nayo na utafurahi. Najua utapenda na roho yako, sio? Basi tufanye kitu kizuri. Ila tukifika saa 4 tutapisha taarifa ya habari, jamaa atakuja kutangaza taarifa ya habari, then afu tutakuja sasa kwa ajili ya kuja kugonga ngoma mbili tatu, tutapiga story afu then tutapanda na interview yako, sio? Ngoma yako nishaika tayari, iko fresh, kwa kila kitu kitakuwa poa.
Umeona hapo nani niko na beka title au umechukua ngapi?
Kwani ngoma ziko ngapi?
Zipo kama tatu hivi nimezibana na jingo la show.
Okay, ngoma gani ambayo moja ambayo unaitaka ambayo tuanze nayo?
Nani? Nani hapa yani natamani nitambulishe ngoma moja tu.
Moja ngoma moja.
Ambayo nimefanya na Beka Title.
Umefanya na Beka Title sio? Basi vizuri.
Solid ground family. Solid ground family.
Sweetest song killer.
Smart. Hebu chomeka chaji.
Solid ground family.
Yo, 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 my boy Smart, Dondosha.
Nishachoka mama, danganya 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 tu, misitaki tena ni danganya
Handsome boy.